Hatuna mtu hata moja kutoka hapa Emurua Dikirr. Hatuna hata. La pili, it was established way back in 2008. Up to date, we still have the six location yenye tulipata two division. Hatuna kwa Kenya hii yenye department ya administration
Emurua Dikirr oye! Emurua Dikirr. Ai, hapa ni watu wa Emurua Dikirr. Wamekuja kupokea kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Sasa tusonge nyuma, hii pickup itatoka hapa sisi. Twendeni, twendeni mpaka wenye huko, mwenye uko pande hii mbele, tumuone akiwa mbele yetu. Yeah, basi mpaka tufike hapa, mpaka wenye wako pale chini ya miti, tafadhalini karibieni, tukuje upande hii. Akiwa mbele yetu, si mnataka kumuona akiwa mbele yetu? Wenye wako chini ya miti pale, tusongeni huku. Miti pale, tusongeni huko. Unajua sisi tumetoka mbali kuja kuona watu wa Emurua. Tuanzie na nyinyi, ndio hao wengine. Nitasemaje na ki nate? Bas, no gui? Tukujeni pande hii. Ndio nitapatia hata kamera, lakini kama huja atawasalimia. Lakini mimi naomba wale kina mama wako pale, tafadhali wakaribie. Tunataka wenye wako pande hii kuanzia, hebu tuanze. Tusonge tu, tusonge tu. Na Kikale. Si umeshinda ukinitafsiria. Simama hapa. Kwa hivyo unaweza fuata maagizo. Hebu sema habari zenu.
Kamwa kole okwek chon omiten ireyono kosome ng'ololwok kole obwan ole o. Obwan kosomok.
Yeah, very good.
Sisi yon katachech akichek en olinywan.
Mwambie tu ni dakika moja.
Kole nini moe ketachin Rigathi Gachagua. Obwan iba kole. Cho, ak kamatichono. Obwan ole.
Hamutamuona Rigathi Gachagua, na ndiye nataka awasalimie saa hii. Hakuna kiongozi ya DCP. Na nyinyi watu wote ni watu wa Vincent Rotich. Acha nione pande hii watu wa Vincent Rotich, watu wa Vincent Rotich, watu wa Vincent Rotich. Mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu mlisimama na yeye. Unajua sisi ni watu ya kusikiza ground.
Tulitembea huko Dikirr, mnasema Dikirr, mnasema one term. Juu ndio nione harambee. Dikirr harambee. Wote tupate nafasi ya kuongea. Sisi tunampatia kiongozi wetu ambao hawajaniona. Mimi ninaitwa John Senator wa Nyandarua. Mmewahi kusikia Nyandarua? Mmewahi sikia mahali inaitwa Ol Kalou? Mnajua kiongozi yetu. Naomba watu wote wa Dikirr nisaidie kukaribisha kiongozi yetu, party leader wa chama yetu. Amekosa wimbo.
Haya, asante. Emurua Dikirr chamgei. Emurua Dikirr yomune. Huyu Kipchumba Murkomen na ile walikuwa wanasema ati nisifike hapa, lakini watu ya Dikirr iko Kenya na lazima Riggy G. Na asante sana kwa kuweka amani. Asante sana jamii ya Kipsigis. Wakenya wote munaheshimu viongozi wote na mulia. Nyinyi sio watu ya kubebwa kama fala. Nyinyi mumesoma, munaelewa ya kutosha ile maneno ambayo inaendelea Kenya. Nataka mimi nilifika hapa leo nikiwa na nia kubwa, kwa sababu sikuwa nimefika hapa kuomboleza na kuomboleza na wale watu waliongoza wa Emurua Dikirr. Nyumbani kwa mama nipige pole, na nimefika alitishwa sana, ambiwa ati aende Nairobi, ndio nikifika nikute hakuna mtu. Wanamwambia aondoke. Siku ya mazishi wali ni wa helikopta, si helikopta ilikuwa imejaa hapa. Wakakuja wakaita mama na familia, wakamwahidi mambo mingi sana. Ambia alidanganywa. Tangu watoto mtu amewahi rudi. Huyu mama ako na matatizo ya magonjwa kwa sababu ni mama mzee. Ya dawa. Tangu aage dunia ametati shida mingi. Kwa hivyo siku amefika hapa, kali yote alitoa wapi? Hii uwerevu alitoa wapi? Kumbe ni mama. Huyu mama nimemheshimu sana. Alitumaniwa hapa.
Ndege kwanza akasema yeye hawezi ingia kwa ndege kwa sababu haelewi, hata stima yake ilikuwa imekatwa. Ishwa juzi saa ile imesemekana ninakuja. Sasa hapa mnaahidi mama mtamsaidia, mnajifanya hapa mnalia, kumbe ni na ndio unaona walimdanganya huyu mama mtoto wake ambaye ni ndugu ya marehemu anaitwa Paulo, amepona, ameshindwa ku eh? Wako wapi? Na nyinyi mna pesa, mnabeba pesa na magunia ile mlipeleka. Mimi niseme hii mambo dogo dogo yake mimi nitaangalia, na nimemwambia mama sababu ya urafiki wangu na mtoto wake marehemu. Pia nimepata nafasi ya ako na mawazo, hakurithika na mama sana sana, ako na uchungu, anauliza mimi na ni kiongozi alizikwa haraka haraka kama, na mimi nashangaa kwa nini, kwa sababu marehemu Mheshimiwa David Kiaraho alifanyiwa sherehe karibu wiki mbili unusu. Na nafasi. Mama anauliza wa jamii, kiongozi anatakana apewe nafasi mpaka waone ya kwamba sasa wametosheka. Ilikuwa ni ya nini? Na matatizo hii amepata ya kifo, pangana na yeye pale mbele. Mimi niko na ground, lakini vile mumenikumbusha watu wa marehemu Joana Ngeno, mnasemaje? Kufika hapo kwa ndege hiyo, awachiliwe ae kiongozi wa jamii ya Wakalenjin. Wanatafuta hiyo nafasi, they are suspects in this matter. Na kwa hivyo anajua nini, kwa nini watu wa KAA kama mikono yako ni safi kwa hii maneno, wakuje hapa wachunguze nini na ni nani FBI kutoka Amerikani. Lakini watu ya Emurua, mimi nataka niambie, nimemwambia mama Ngeno ndio iweze kujulikana, ndio mnakimbia hapa sasa. Vile nitaondoka, mtawachana na hiyo familia, lakini naambia wamemdanganya miezi hiyo yote.
Mama ameniambia wewe jamii ya Kipsigis na wale wazee wa Kikuyu wakae waketi wataendeleo. Nimetembea hapa, wanalalamika mambo ya masomo. Hawa wana huyu Nixon Rono aliuawa pale, iko huyu Richard Kani. Wiki ijayo nikirudi nitatembea katika kataliwa kwa Wasomali ameliwa, Mau wamenyamaza, Aaron Cheruiyot wanachukua shamba, kuna amepata. Sasa nyinyi wa Kipsigis mchanuke. Na UDA ile ilikuwa Ol Kalou ni tofauti na UDA ya kwa boma. Akishaingia kwa boma hiyo sasa ati mpige kura ya nyumbani, ati watu ya nyumbani, oh, mtu wetu ya Ol Kalou kila kitu waliitisha, mpaka meli waliletewa Kipsigis na kusema ati mtoto ya nyumbani, kila boma iunganishwe, kila boma alete matri, si ndio? Which means William Ruto ni kukataa, ana sababu Ol Kalou si amefanya. Kama amefanya Ol Kalou, kwa nini hawezi fanyia? Si ndio? Na hao wabunge wa barabara hapa Cheruiyot Aaron wanatembea na ndege kwa sababu hakuna barabara. Mwambie ukitaka kuongea na hii uchaguzi kabla ipigwe kura hii pahali, wacha ile Singapore wanasema itakuwa hii ndio hiyo. Huwezi saidia Wakipsigis watu yako. Kwanza saidia Wakipsigis, ukuje usaidie Wakikuyu. Msifuate kiongozi ati kwa sababu ni jamii yako na Ol Kalou, ya kwamba William Ruto, na mjiulize ni kwa nini by election ya Emurua Dikirr. Nyinyi mnapeana bure na hakuna kitu. Nyinyi mnapeana bure na hakuna kitu mmepewa. PDCP, lakini ikaenda vile ilienda. Huyu kijana ako na maono na ni mkali kama Joana Ngeno. Hapa atakuwa anazunguka kwa Wajaluo karibu kichwa naharibika. Ako pande huko, ako huko, ako huko, ako huko. Mambo ya governor nitakuja tupange, si ndio? Si tukishajuli tukikaa na ile Masai tutachagua, si lazima.
Kura ovyo. Kura hii lazima iko maneno, iko masharti. Si tutakubaliana? Asanteni sana kwa makaribisho. Na amesema tuone vile tutamsaidia, tutaona vile tutasaidia huyo. Nataka hao viongozi wengine wamsalimie na msiondoke, wasalimie nyinyi. Tuko na Kamilani moja. Mumekubali? Wangapi wamesema Kipsigis tutembee pamoja? Kipsigis na kuwatetea. Mimi ni Mkipsigis? Si mimi ni Mkenya? Si sasa amepata matatizo? Si alikuwa huko ndio aongee na mtu lazima alipe. Hawezi ongea na mtu bila kulipa. No. Alilazimishwa na usipofukuza Riggy G, nitakufunga jela. Wengi wamepewa pesa wanifukuze kuliko upate shida watoto yako. Nilikuwa nafikiria tutapatana hapo mbele, kwa sababu tulikuwa tumeketi nikiwa na yeye Kisumu. Tukiwa na uchungu, Joana Ngeno wetu alienda. Niendelee kuzungumza na kuchunguza. Iko kitu mimi nimebaki kidogo. Muliua Joana Ngeno ati mkuwe kingpin ya Kalenjin. It is very immoral to kill another human being so that you ongea na wengine. Sasa kwa nini uondoe mwingine kwa sababu ya uongozi? Endelea kutangaza. Tumesema wale tunaamini ni Waingereza ama Wamarekani. Scotland Yard, lakini jeneza ikiwekwa kwa shimo. Hii jamaa amekwama. Amekwama. Na yeye ni miba ya kujidunga. Shamba anachukua watu ya nyumbani. Watu wanaua watu ya nyumba yake. Hata akijaribu kutubu, damu imejaa kwa mkono.
Ameenda pale amedanganya Wajaluo, atawapatia deputy president. Amedanganya huyu, amedanganya huyu. Tuketi pamoja kama jamii, tutafute serikali pamoja na tupangane. Okay. Nilikuja na hawa. Mlifurahia maneno ya Ol Kalou? Wapi mbuti ya Ol Kalou? Kasongo alinyolewa, aja aliona Central anaitwa Major Donk pale Nairobi.
Serikali nituma hapa siku ile ya sherehe.
Wacha Sunkuli introduce hao wengine na aseme moja.
Kuja hapa kufurahi na nyinyi. Nataka kuona tuko hapa kuhakikisha kwamba tuko pamoja na tunatembea pamoja. Mimi naitwa Charles Sunkuli.